DUDUBAYA kwa sasa hivi kakorofishana na media, lakini pia kakorofishana na wasanii. Yaani hakuna media ambayo kwa sasa hivi anafanya nayo kazi, si Wasafi wala si Clouds. Na story ya Wasafi nimeweza kukuletea by the way. Najua hautaweza kujiuliza kwamba afanyi tena kazi na Wasafi kwa sababu gani. Nimeshakuletea hiyo story kwamba design kama uongozi wa Wasafi walikaa na kumshauri DUDUBAYA kwamba aache hizo harakati kwa sababu hizo harakati si nzuri. Hata serikali imeingilia na kuambia Wasafi kwamba wao ndo wapo karibu sana na DUDUBAYA, kwa hiyo wamshauri aache hizo harakati. Lakini DUDUBAYA baada ya kukaa nao akawaambia yeye hawezi kuacha kufanya hizo harakati, lakini pia kuishia hapo akawaambia hata nyimbo zake wasipige kwenye Wasafi. Unaona manake Wasafi Media wasipige nyimbo zake. Sasa sijajua kwamba nyimbo zake zitakuwa zinapigwa wapi kwa sasa hivi, kwa sababu media zote hapatani nazo, hapatani na Wasafi, at the same time hapatani na Clouds. DUDUBAYA hajaishia hapo, lakini bado kaendelea kwa sasa hivi anadisi sana wasanii. Unajua pale mwanzo alikuwa anamdili sana HARMONIZE, akasema kwamba HARMONIZE hampendi kwa sababu alitoka katika record label ya Wasafi kwa dharau, au sio? Ya kwamba alitoka pale kwa dharau, kwa kuvimba, kwa kujiona yeye ndo yeye, akasahau mema yote ambayo alitendewa na Diamond. Watu wakaona labda ipo sawa, hawezi kujua, au sio? Ya sasa hivi tena anasema kwamba Clouds bwana design kama wasanii wote ambao wako pale ni vilaza, viazi hawana akili, hawajitambui. Na wakaweza kusema kwamba Clouds msanii wao mkubwa ni HARMONIZE. Unaona eh? Kwa wale wasanii wote ambao HARMONIZE kwa kuta pale kwa sasa hivi tizi lamani hola, manake hawajaliwi, hawapewi msaada wowote ule, au sio? Wanayemwangalia ni HARMONIZE. Mimi ni sio mwongeaji sana, tumsikilize hapa mwenyewe alafu tuje tuangalie comment za watu zinasemaje baada ya kushusha huu ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Yo, my people, my people, this is revolution. Hatuwezi kuruhusu enzi za Msondo na Sikinde walipambanishwa kama unavyoona Konde Boy sio na WCB. End of the day wakafa maskini. Tuna watoto wanakuja, wajukuu, vitukuu. Look, focus for future. We here to make platform nzuri kwa ajili ya watoto wetu, kizazi kizazi na kizazi. Kwa naambia kila siku weusi JOH MAKINI kwamba hawa Clouds sio watu wazuri. Angalia sasa, sasa hivi msanii mkubwa wa Clouds ni HARMONIZE. Nyinyi weusi ni makapi sabu sushe mpaka acheze yeye kwenye show yao the Fiesta Barimi, na nyinyi ndio mwingie. We live your life, you punch me once, I punch you triple. Aye, konki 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 master.
Sasa kama ambavyo umetoka kumsikia hapo DUDUBAYA akiongea kwamba katika ile media ya Wasafi mkubwa ni HARMONIZE, weusi wapo tu kama chawa, au sio? Kwamba wanakula vumbi tu, hawajaliwi, hamna chochote wanachopewa. Sasa maoni ya watu wanasemaje baada ya kurusha huo ujumbe? Unajua yeye anachosema ni kwamba anataka aunganishe wasanii wote wawe kitu kimoja, lakini nashindwa kuelewa kwamba ni njia gani ambayo anaitumia huyu mamba kuunganisha wasanii kuwa kitu kimoja, kwa sababu watu wengi wanadai kwamba yeye anachokifanya ni kupondea wasanii na sio kuunganisha wasanii. Sasa baada ya kuposti huo ujumbe pale chini akasema kwamba mnachezewa. Unaona eh? Mnachezewa. Akaweka hashtag official ALIKIBA, hashtag Harrison Mwakyembe, hashtag HARMONIZE, alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka, alafu akasema hashtag makapi, hashtag mambas for life. Kwamba mambas for life. Sasa hao wote official ALIKIBA pamoja na HARMONIZE wanachezewa, lakini Clouds hamna chochote wanachokipata. Hayo ni maoni yake. Sasa maoni ya watu wakaanza kutiririka pale, comment za hatari. Comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hivi wewe, nilijua huu mwaka utabadilika, lakini mbona bado hujabadilika? Yani alitarajia labda mwaka 2019 DUDUBAYA atabadilika, lakini hajabadilika, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kwa mtu mwenye akili ndogo atapuuza anachokisema Dudu. Clouds inazidi kudidimiza. Leo HARMONIZE amekuwa mkubwa kuliko JOH MAKINI, kuliko ALIKIBA. Siku msanii yoyote atakayetoka WCB basi atakuwa mkubwa tena kuliko wote hao.
Unaona kwamba kwa mtu ambaye anauelewa mdogo, anauelewa mfinye, atashindwa kumuelewa DUDUBAYA. Design kama HARMONIZE katoka WCB sasa hivi ndo kawa mkubwa kuliko akina Joh Makini, akina ALIKIBA, na akaongezea kwamba msanii yoyote atakayetoka WCB basi akihamia Clouds basi ndo atakuwa mkubwa kuliko wote ambao wamekuta. Kwa design kama kuna watu pia wanaungana naye DUDUBAYA kwamba DUDUBAYA anachokiongea pia ni cha ukweli. Kuna mtu anasema kwamba kuna danga moja linaitwa Diva ambalo halina mtoto, linajaribu kumshashua Simba. Hebu naomba ulipe fuck. Konki, nakuamini sana bro. Unaona design kama anaomba sana Konki Master ajaribu kutoa vijembe kwa Diva. Hilo ombi bwana limekuwa ni la watu wengi sana. Alafu anaonekana watu wanamkubali sana Dudu kwamba anaweza kuendesha mavagi, anaweza kuendesha mabifu, au sio? Kwa sababu unapoona kwamba watu wanakushadadia sana, mtukane mtu fulani, utukane mtu fulani, unajiaminia kwamba wewe una kitu fulani hivi ambacho watu wanakikubali. Na wewe ukue sasa, ujue wewe ni baba sasa hivi, mbona unazeeka vibaya? Akaweka vimoji fulani kama anajiuliza kwamba mbona DUDUBAYA habadiliki, sasa hivi ni baba mzima, ana watoto, au sio? Kwamba mbona anazeeka vibaya. Kuna mwingine akasema kwamba hivi huyu ni mwanaume au mwanamke? Mbona tabia zake sizielewi? Kwamba tabia sasa DUDUBAYA hazieleweki. Na DUDUBAYA of course ni mtu fulani hivi ambaye haeleweki. Kumuelewa mpaka utumie akili sana, au sio? Ya, huwezi kukurupuka tu from nowhere ukamuelewa DUDUBAYA. Kuna mmoja hapa anasema kwamba kweli bana, sasa kwenye Fiesta msanii mkubwa ni nani kama sio HARMONIZE? Unaona kwamba huyu kamuunga mkono kwamba ni kweli kabisa Clouds msanii mkubwa kwa sasa hivi hamna tofauti na HARMONIZE, au sio? Ya, kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba choko kabisa mzee wewe, hebu tulia bana, tulia kabisa, unaona. Kuna mwingine akasema kwamba du, mbavu zangu. Kwamba amecheka mpaka mbavu zinauma. Kuna mwingine akasema kwamba hatu mwaka bado hujabadilika tu ka. Kuna mwingine akasema kwamba weusi wametepeta kweli, yani kundi lile lote kwa sasa hivi hamna tena chochote. Unaona kwamba huyu hapa naona sasa kamekubaliana naye pia na DUDUBAYA kwamba weusi kwa sasa hivi design kama wametepeta kweli kweli, kundi lote kwa sasa hivi si chochote, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba mzee baba, uzee wote hatujitambui, ulishaona wapi vita? Komando anatangulizwa migambo mbele, komando nyuma. Kuwa na akili mzee, huu ni mziki, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Dudu, hebu kichane kile kitangazaji cha ala za roho. Maanake anamaanisha Diva the Boss, hawa weusi hawana jao. Unaona kwamba anamwomba DUDUBAYA amchane Diva. Unajua Diva jana alisimamisha mitandao ya kijamii ya kwa kumchana sana Diamond Platnumz, lakini sidhani kama DUDUBAYA anaweza tena akamchana Diva kwa sababu kwa sasa hivi hata yeye nadhani azihivi na Diamond, au sio? Kwa sababu mpaka sasa hivi yuko tena katika kundi la Wasafi, unaona kajitoa kabisa pale na amedai kwamba nyimbo zake zisipigwe kwenye Wasafi Media. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akamchana, lakini huyu hapa lilikuwa ni ombi lake kwamba Dudu, hebu mchane yule mtangazaji wa ala za roho Diva the Boss, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Dudu, hebu mchane Diva bwana, au namuogopa. Kuna mwingine akasema kwamba Dudu mchafue Diva. Kuna mwingine akasema kwamba sura ya pombe anaongea kitu gani kwani? Maanake huyu hajasikiliza kwamba DUDUBAYA ameongea nini, au ndo wale ambao wanasema kwamba mimi nitakapomuona DUDUBAYA na mute, siweki sauti kwa sababu ananiumiza masikio. Kuna mwingine akasema kwamba umenyoa ndevu. Kama unakumbuka kuna comment moja hivi kwenye posti moja DUDUBAYA, watu walimshambulia kwamba anatakiwa anyoe ndevu na nini. Alijibu akasema kwamba yeye hawezi kunyoa ndevu mpaka akanyolewe na mama yake Mwanza, au sio? Kama tunavyojua kwamba DUDUBAYA ni wa Mwanza. Kuna mwingine anasema kwamba huna maajabu yoyote mzee, kafie mbele. Kuna mwingine akasema kwamba weusi wamekuwa makapi. Kuna mwingine akasema kwamba wanakuumiza wewe uzidi kutukana, ila ukweli wanao Clouds. Naona kwamba wanamuumiza DUDUBAYA tu ili azidi kutukana, lakini ukweli wote wanao Clouds kwamba wanawalipa wasanii wao au hawawalipi. Kuna mwingine akasema kwamba wewe ni mlevi tu, huna jipya, wewe ni kichaa. Kuna mwingine akasema kwamba wewe ni pombe yako, wewe hujui kuimba, unabweka bweka tu, na yule uliyemchamba anavaa kikuku, huna kitu. Kuna mwingine akasema kwamba na wewe kwenye Wasafi yenu msanii mkubwa ni nani kama sio Diamond? Bwana, kwamba naye amekumbushiwa kwamba kwenye Wasafi media Wasafi msanii mkubwa ni nani kama sio Diamond. Kuna Kuna mwingine akasema kwamba hamna sehemu yoyote ambapo kuna mkusanyiko wa wasanii alafu akose msanii mkubwa. Unaona eh? Kama ilivyo kwa Wasafi kwamba msanii mkubwa ni Diamond, kwa hiyo hata Clouds msanii mkubwa ni Harmonize. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba inauma ila Clouds inabidi wazoe. Kuna mwingine akasema kwamba ukija Arusha ishia Boma, maana huku tutakutoa nduki balaa, hapana kitu mbaya kama njaa. Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Kuna mwingine akasema kwamba we mwenyewe Makapi umejishia, huna chochote zaidi ya kufanya show za Wasafi kwa malipo ya bapa za Konyagi. Unaona kwamba ye mwenyewe kaisha nafanya show kwa malipo ya bapa za Konyagi. Kama tunavyojua kwamba DUDUBAYA ni mpenzi sana wa Konyagi, au sio? Yako huyu hapa anadai kwamba anafanya show kwa malipo ya bapa za Konyagi. Kuna mwingine akasema kwamba